Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu habibuna Shafiuna Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Penzi mtazamaji, leo ni siku tena nzuri, siku iliyotulivu ya kuangazia mambo mbalimbali, kusikiliza na kutazama kipindi hiki, kipindi cha Ijue Tiba na Afya Zetu. Naam, penzi mtazamaji, leo napenda nihudhurishe ama niongelee ama nitaangazia baadhi ya mambo machache yanayohusu mambo ya tiba na tiba zake, yanayohusu mambo ya magonjwa mbalimbali pamoja na ufumbuzi wa magonjwa hayo. Na hapa moja kwa moja niende, baadhi ya watu wanasumbuliwa sana na maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi ya maumivu ya mifupa. Katika dunia hii wapo watu tunasumbuliwa ama wanasumbuliwa na maradhi ya kuumwa na mifupa. Maana mifupa katika mwili wako huwa inapata maumivu makali, na wakati mwingine hupelekea mifupa hiyo kuanza kupata kama joto kali, inaanza joto na kuchemka, mwili kutoka jasho. Maumivu inapelekea kupata joto kali na mwili kutoka jasho sana. Lakini wakati mwingine pia hupata maumivu makali na mwili hupelekea kupata baridi kali, na hasa unajikuta mtu anatetemeka baridi na hali ya kuwa hakuna baridi. Hayo ni maumivu ya mifupa. Lakini pia mifupa inayopata maumivu inakwenda kuleta maradhi sasa, maumivu makali kwenye maungio ya mwili wako, kwenye magoti, ujikuta magoti yanapata maumivu na upelekea wakati mwingine ule uti kupotea, kwa sababu joto likiwa kali na maumivu yakiwa makali ama baridi likiwa kali, ute unasagika, unapotea haraka. Lakini pia katika kiuno, ukuta kiuno kinapata maumivu, mikononi mikono inapasua, kwenye vifundo miguuni miguu inapasua. Haya yote ni maumivu ya mifupa. Sasa ndugu mtazamaji, nisikilize nini ufumbuzi wake juu ya maumivu hayo. Maumivu haya yanaweza yakasababishwa na maradhi tu Mwenyezi Mungu amekupangia ama amekuandikia upate ugonjwa huo ama upate maumivu haya. Aidha, mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ngumu alafu akaacha, aidha uzito wa mwili wake kupitiliza. Lakini mwingine anakuwa amesababishiwa, maana amefanyiwa hasadi, ametupiwa mdudu mbaya, ama amerogwa, amehasidiwa, amedhamiriwa kufanyiwa jambo baya, amekanyaga uchawi, amekanyaga uadui. Huyu mtu anaweza akapata maradhi haya ya mifupa. Ametupiwa jini katika mwili wake, jini huyu anakuja kutia maumivu ya mifupa, na hasa akitupiwa jini kausha. Majini hawa aina ya kausha, aidha wanatengenezwa kwa pangaa ya mti mkavu, kwa maana pangaa iliyote katika mti mwisho ikakauka naye, ule mti ukafa mpaka mti ukakauka na pangaa yake pia ikakauka, ikachukuliwa ile ikatengenezewa jini. Jini huyu huenda kusababisha maradhi ya mifupa katika mwili wa binadamu, maumivu ya mwili kujikuta unakauka, mwili unapungua, ukaenda kupimwa katika vipimo vya kawaida maradhi hayaonekani, lakini wewe unakwisha, unakauka na Maumivu makali. Kwa hiyo maumivu ya mifupa husababishwa sababu mbalimbali ndani ya jamii. Kwa hiyo yote haya, sababu zote, iwe umerogwa, iwe maumivu tu ya kawaida au maradhi tu Mwenyezi Mungu amekukupa, au ukosefu wa vitamini fulani katika mwili wako, dawa yake ni mambo makuu mawili. Ikiwa ni upande wa uchawi, basi kwanza lazima ufunguliwe na dawa za kichawi. Lakini ukiwa upande wa maradhi ya kawaida, basi tumia dawa hii. Kuna mti unaitwa mbuyu. Mbuyu, mti mbuyu ni mti mkubwa sana na ni mti maarufu duniani. Chukua unga wa ubuyu, unga ule wa ubuyu, tengeneza juisi, usitie sukari. Kila siku kunywa glasi moja asubuhi kabla hujala chochote, na kunywa glasi moja jioni baada ya kula. Juisi hii isiwe ya baridi sana, ikiwa ya moto sio mbaya, yaani ikiwa na maji ya uvuguvugu, chukua maji ya uvuguvugu ama maji ya moto, koroga juisi ile, tia vijiko vitatu vinne vya ubuyu mpaka vitano, koroga vyema. Ikishakorogeka vizuri, ukiweza kuchuja chuja, alafu juisi yake kunywa. Lakini kabla hujakoroga ule unga wa ubuyu ukishautia kwenye maji ukaukoroga, uache kwa nusu saa, uloane nusu saa. Baada ya hapo ndio uanze kuchuja, koroga alafu uchuje. Kutoka hapo kunywa ile juisi vizuri. Tumia kwa muda wa siku 21. Mwingine anatumia siku 7 kwanza, anasikilizia maumivu yake, siku 7 ya pili na siku 7 ya tatu. Maumivu yoyote ya mifupa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yanaondoka moja kwa moja. Ikiwa umerogwa, umefungwa, umetupiwa uchawi, basi juisi ya ubuyu itachanganywa na dawa maalum, dawa ya kuondoa uchawi. Tunazo dawa maalum za kuondoa uchawi, vifungo vya kichawi. Kwa hiyo itachanganywa dawa hiyo pamoja na juisi ya ubuyu. Utatumia kunywa kwa muda siku hizo hizo 21, siku 7 za mwanzo, siku 7 za pili na siku 7 za tatu. Ukitumia basi insha Allahu wa taala biidhnillahi utaona mambo yako yakiwa mazuri na utapona bila shaka. Bila shaka. Lakini pia inakwenda kutibu na maradhi mengine. Tumboni kuna mambo mengi, mwilini kuna mambo mengi, itakwenda kutibu na maradhi mengine, maana pia itafanya mmeng'enyo wa chakula kuwa sawa. Kuna mtu ana tatizo la kupata choo vizuri, apate choo vizuri, inampelekea kupata maumivu makali, basi afanye hivyo. Hakikisha anatia kwenye glasi ya maji ya moto ama ya uvuguvugu, na unga wa ubuyu atauloweka, utapoa pamoja, kisha atakoroga. Na hata akiamua kuchemshia anachemshia, lakini isichemke sana ikaunguza, kuchemka kidogo tu ili dawa ibaki kuwa iko yenyewe. Kwa hiyo utakunywa ndani ya siku hizo 21 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza siku 21 ukafululiza, ama ukapiga siku 7 kwanza, ukakaa baada ya siku 3 4, ukaingia siku 7 ya pili, hivi mpaka ya tatu. Unaweza kufululiza siku 7, siku 21 mfululizo, aidha ukapiga 7 ya kwanza ukatulia, na ukapiga 7 ya pili ukatulia, na ukamalizia 7 ya tatu. Ukajipa vituo kulingana na shughuli zako, nafasi, ama vyovyote utakavyoona inafaa, lakini zifikie siku 21, kwa maana glasi ya asubuhi ama kikombe asubuhi, kikombe jioni. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo nimeona nitoe faida hii kama sisi taasisi ya kutibu magonjwa mbalimbali ya kichawi, ya kawaida, basi tunatoa zawadi hii ya tiba ya mifupa. Naam, mpenzi mtazamaji, lakini pia nitatoa somo lingine la pili, natoa faida nyingine ya pili.
Kabla sijatoa faida ya pili, kwa maelezo zaidi ama kwa uhitaji zaidi unaweza ukanitafuta Maalim Jabbar. Naitwa jina langu Hussein Hussein, jina la kazi naitwa Maalim Jabbar. Unaweza ukanipigia kwa simu yangu ya mkononi ya 0713 670 998, aidha 0767 670 998. Aidha unaweza ukafika ofisini kwetu moja kwa moja. Panda magari yaendayo Kivule, shuka njia panda shule ya msingi Kivule, waambie bodaboda wakulete kwa Hussein Hussein, hapo utakuwa umefika kwa Maalim Jabbar. Naam, mpenzi mtazamaji, naendelea na faida ya pili. Faida ya pili tutatoa twiba. Yapo maradhi yanayosumbua kina baba na kina mama. Maradhi haya hasa ya upungufu wa hamu ya tendo la ndoa. Hata mwanamama anajikuta hana hamu ya tendo la ndoa, aidha mwanababa anajikuta hana hamu ya tendo la ndoa, aidha mwingine anakuwa anayo hamu lakini zile mbegu za kiume hazipo hai, aidha zile mbegu za kiume zinatoka kidogo sana, hazitoki ipasavyo. Leo nimekuja na tiba maalum. Chukua muogo mbichi uliokuwa mzuri safi, muogo mbichi umenye vizuri, uoshe, kisha ukatekate, ubrendi, upate juisi yake. Chuja vizuri, upate juisi ya muogo mbichi. Lakini pia chukua na tende, tende nzuri zilizoiva vizuri, chuja zile tende, zisage, zibrendi, chuja vizuri, changanya na muogo mbichi, changanya na maziwa pamoja na tende, changanya kwa pamoja, bila ya kusahau pembeni umebrendi matembele. Haya ya matembele mnayaona yanapikwa chakula nini, brendi upate juisi yake. Ukipata juisi ya matembele changanya. Labda mpenzi mtazamaji, nirudie mchanganyiko huu upate kuufahamu. Chukua juisi ya matembele ulio blend vizuri, sio nyingi sana, usitie maji mengi katika kublend matembele, maji kidogo tu upate juisi ile nzito. Chukua maji ya matembele, maana juisi ya matembele. Chukua juisi ya muhogo mbichi, chukua maziwa freshi, chukua tende safi, changanya pamoja. Umeblend umepata juisi ya pamoja. Usitie sukari ya aina yoyote. Aidha ukitaka ladha, tia ndizi mbivu. Tia ndizi mbivu kidogo, changanyia ndizi mbivu, blend pamoja, utapata juisi iliyokuwa safi na salama. Yale maziwa kabla huja blend umechemsha kwanza, maziwa fresh. Ile juisi tumia kunywa kila siku, asubuhi kabla hujala kitu na jioni. Asubuhi itapendeza unywe ya uvuguvugu, ikiwa mchana ukinywa baridi sio mbaya, ikiwa jioni ukinywa uvuguvugu au baridi sio mbaya. Lakini siku 14 mfululizo utumie juisi hiyo, utapata badiliko kubwa. Kwanza mbegu zako zitakuwa hai za uzazi. Pili, inakwenda kuzibua mirija ya uzazi kwa kina mama na kina baba. Tatu, itakufanya uwe na uwezo wa kushiriki tendo mara mbili zaidi, mara tatu zaidi bila ya kuchoka. Nne, itakusababishia zile mbegu zitoke kiwango kinachostahili, kiwango kingi kinachostahili bila kuishiwa. Maana kuna mtu mwingine mara moja akipiga mara pili hazitoki, anatoa upepo. Kwa hiyo zitatoka kwa kiwango kinachostahili vizuri, lakini pili zitakuwa hai, zitaweza kutungisha ujauzito, imana mimba. Lakini pia mwanamama halikadhalika itaenda kuzibua mirija ya uzazi, inaenda kusafisha mfuko wa uzazi na kuondoa bakteria katika mfuko wa uzazi na kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Mpenzi mtazamaji, faida hizi chache nimetoa leo kwenu na kuomba ukafanye kazi. Naam, Kama vile ambavyo tumesema, unaweza kututafuta na kutufuatilia katika chaneli yetu ya Maalim Jabbar TV ukaona vitu vingi, na ukifika kwenye chaneli yetu hiyo, ni kuombe kama bado hujawahi kusubscribe, subscribe, like, comment na share. Tupe comment yako hapo, tutupe maelezo yako juu ya kipindi hiki cha tiba, tuambie chochote, ushauri lolote, karibu. Tunakaribishwa, mnakaribishwa wote katika ofisi zetu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, eneo la Kivule. Piga simu 0713 670 998, namba hiyo unanipata WhatsApp, lakini pia unaweza ukanipigia kwa 0767 670 998. Nyote mnakaribishwa, karibuni. Asante. Alhamdulillahi rabbil alamin.